Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tumeshuhudia mchezo safi kabisa kati ya Mbeya City lakini pia na Simba Sports Club, mchezo ambao umemalizika mara baada ya Simba kupata ushindi wa bao 1-0. Mara baada ya mchezo huo lakini pia na michezo mingine ambayo imepigwa kwenye viwanja tofauti tofauti, matokeo yake basi yameweza kubadilisha msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania. Moja kwa moja nitaomba nikusomee msimamo unasemaje mara baada ya michezo ya hii leo, lakini pia na michezo ya jana msimamo umeweza kubadilika. Michezo ambayo imechezwa kwa raundi ya 15, 14, lakini pia na zile mechi ambazo zilikuwa zimesalia kwa raundi ya 13. Msimamo huu unasema hivi: timu ya kwanza ni Yanga Sports Club ambao wamecheza michezo 15 na jumla ya alama 37, lakini pia timu ya pili ni Simba Sports Club wamecheza michezo 13 na jumla ya alama 29, huku pia timu ya tatu ni Azam FC wamecheza michezo 14 na jumla ya alama 27. Pa ukiangalia Simba Sports Club mara baada ya kupata alama nyingine tatu kwa siku ya leo wameweza kubadilisha msimamo na kutoka namba 3 kuingia namba 2. Timu ya nne ni Ruvu Shooting FC wamecheza michezo 15 na jumla ya alama 24, huku pia timu ya tano ni KMC FC wamecheza michezo 13 na jumla ya alama 21. Timu ya sita ni Police Tanzania wamecheza michezo 15 na jumla ya alama 21, lakini pia timu ya saba ni Tanzania Prison wamecheza michezo 15 na jumla ya alama 20. Lakini pia ukiangalia kwa KMC na Police Tanzania ambao inashikilia namba 5 na namba 6 wanalingana pointi, wanazidiana tu tofauti ya magoli. Lakini kwa Tanzania Prison wao wana jumla ya alama 20. Huku pia tukiangalia namba 8 ni Biashara United wamecheza michezo 15 na jumla ya alama 20. Tanzania Prison na Biashara United wanalingana alama, tofauti yao tu ni magoli. Huku pia timu ya tisa ni Dodoma Jiji FC wamecheza michezo 14 na jumla ya alama 19. Huku pia timu ya 10 ni Mtibwa Sugar FC ambao wamecheza michezo 15 na jumla ya alama 19. Ukiangalia Dodoma Jiji lakini pia na Mtibwa wanalingana alama, tofauti yao ni magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini pia timu ya 11 ni Kagera Sugar. Kagera Sugar wamecheza michezo 14 na jumla ya alama 18. Huku pia timu ya 12 ni Coastal Union FC wamecheza michezo 15 na jumla ya alama 18. Kagera Sugar na Coastal Union wote wana jumla ya alama 18, tofauti yao ni magoli ya kufunga na kufungwa. Huku pia timu ya 13 ni Gwambina FC wamecheza michezo 14 na jumla ya alama 17. Huku pia timu ya 14 ni Namungo FC wamecheza michezo 12 na jumla ya alama 16. Timu ya 15 ni JKT Tanzania wamecheza michezo 15 na jumla ya alama 14. Huku pia timu ya 16 ni Mbeya City ambao leo wamekubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Simba, wamecheza michezo 15 na jumla ya alama 12. Timu ya 17 ni Mwadui FC wamecheza michezo 15 na jumla ya alama 10, na timu ambayo ndo ile ile ambayo inaendelea kuwa ya mwisho ambayo imeshikia mkiani ni timu ya EF Sports Club wamecheza michezo 14 na jumla ya alama 7. Je, unazungumziaje matokeo ya leo lakini pia na msimamo ulivyobadilika, Simba kusogea namba 2? Je, unahisi Simba mwaka huu kumalizika wanaweza kawa wamesogelea namba 1 au Yanga atamaliza mwaka huu kibabe? Share maoni yako ipata comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.